Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyowatangazia mapema jana kwamba leo tutakuwa na mkutano wetu wa waandishi wa habari kuelekea Tabora kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tabora United. Karibuni sana. Hapa mbele yetu yuko mwenyekiti, lakini yuko semaji lenyewe. Kwa hiyo bila kupoteza wakati nimkaribishe mwenyekiti azungumze machache mambo ambayo yatakwenda kufanyika, lakini semaji atamalizia kwa msisitizo zaidi. Karibuni sana.
Asante ndugu waandishi wa habari, habari za wakati huu. Timu moja,
Timu pamoja.
timu pamoja, timu moja, Ndugu zangu, tumewaiteni leo kuwapeni taarifa maalum kwa sababu sisi ni watu maalum kwa ajili ya tawi letu maalum na mashabiki maalum wa timu yetu pendwa ya Fountain Gate Football Club.
Timu moja. Timu pamoja.
Kama mnavyofahamu, siku ya kesho tarehe 20 tutakuwa na mtanange mkubwa sana utakaochezwa katika viwanja vya Amani. Ni Amani?
Ali Hassan Mwinyi.
Alliance, yes. Viwanja vya Ali Hassan Mwinyi Tabora. Hivyo sisi kama mashabiki wa timu yetu pendwa kutoka Babati mkoa wa Manyara tumejiandaa na safari hiyo, na tunawaambieni kwamba tutasafiri na timu yetu leo usiku saa 3 kamili, tunakwenda kwa Arina Asali kuwanywesha chai ya moto kwenye birika la Bati. Kwa hiyo ndugu zangu, tumejipanga kweli kweli, hivyo tuna mambo mengi. Nitoe rai yangu kwenu, mashabiki wote wa timu yetu pendwa, tukashabikie kwa amani, kwa utulivu, tukawakilishe mkoa wetu vyema, tutakwenda pamoja na hakika tumejipanga kweli kweli, na tutasafiri kuanzia saa 3 kamili, na tuna zaidi ya kosta 5 zitatoka hapa saa 3 kamili zikielekea Tabora. Hivyo basi tutakutana saa 3 kwa ajili ya safari rasmi ya kwenda Tabora. Asanteni sana.
Usiku.
Mimi nimemaliza jamani. Yes. Kwa nafasi hii sasa tuna mambo mengi ambavyo kama washabiki tumejiandaa. Hivyo basi msemaji wetu wa tawi letu ataendeleza yote vile ambavyo tumejipanga kwenda kushangilia. Nikukaribishe msemaji.
Asante jamani, kama mbwai kama mbwai timu moja, Okay, asante sana ndugu wanahabari, lakini pia ndugu mashabiki baadhi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia press conference hii hapa, press conference ya kwanza ya tawi kubwa zaidi la mashabiki kuwahi kutokea nchini Tanzania.
na iwe mbwai, na iwe mbwai, timu pamoja.
Naliita tawi kubwa la mashabiki kwa sababu lina kila kigezo cha kuwa tawi kubwa zaidi, kwa sababu kama mmewahi kufuatilia kwenye matawi mengine hata ya hizo timu zinazojiita timu kubwa, hakuna tawi lililowahi kupata mwitikio wa haraka wa mashabiki kujitokeza kwenda kusafiri na timu yao, hasa safari inapokuwa ndefu kama hii. Kwa hiyo kwanza tujipongeze wote ambao tuko tayari kusafiri na timu yetu kuelekea kule Kigoma. Wote tunakwenda kule Kigoma tukiwa wote tunaelekea kule Tabora tukiwa tuna energy ya kutosha, mashabiki wote tukiwa tuna nguvu, tuna morali ya hali ya juu, tunakwenda kumkanda, tunakwenda kumfanya vibaya mno Tabora United kwenye uwanja wake wa nyumbani. Tuko mashabiki zaidi ya 150. Mnaelewa namba ninayohitaji hapa? Sio mchezo, sio watu ambao wanakwenda labda kunywa supu mahali, wala watu ambao wanakwenda tunakwenda kushabikia mpira watu zaidi ya 150, na tunazikata kilomita nyingi kutoka Babati mjini yalipo makao makuu ya Fountain Gate FC kwenda kuitafuta Tabora United nyumbani kwake. Niwaambie tu kwamba sisi mashabiki tuliosafiri sio wale wa kubebwa bebwa, wa kulipwa na timu kwenda kuimbaimba. Sisi ni mashabiki tulioipenda timu yetu ya moyo. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya kule ni shughuli ni ndogo tu, tunakwenda kugeuza uwanja ule wa Ali Hassan Mwinyi Tabora kuwa uwanja wa Kwara, na timu yetu itacheza kama ipo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Na hichi ndicho ambacho tumekidhamiria na tunakwenda kukifanya kwa vitendo, si maneno tu kama tunavyofanya hapa. Tunakwenda kukifanya kwa nini? Kwa vitendo. Kwa hiyo sisi mashabiki tulitambue jukumu letu, lakini pia hii hapa tunatuma kama ujumbe kwa timu yetu. Idadi ya mashabiki tuliojitoa, tumejitoa kwa moyo sana. Kwa hiyo tunataka wachezaji wetu wajue ni kiasi gani tumepoteza muda wetu, ni kiasi gani ambacho tumeacha majukumu mengine tukaamua kuifata starehe kule. Hatuendi kufata majonzi kule, Tumeamua kuifuata starehe, na starehe ni sisi kuondoka na ushindi mnono, alafu tuje Babati huku tuwafundishe hizo timu kubwa namna ya kushangilia timu. Tutatoa utaratibu wetu ambao ni siri mno, tusiwafundishe wale hawajui kushangilia wale. Mnacheza nini? Hawajui kushangilia wale. Tutatoa utaratibu wetu kwa siri mno ili tuweze kufundishana tunakwenda kushangiliaje kule, afu uwanjani watakutana na surprise package moja ya maana sana, tukaonyeshe maana ya timu kubwa inapaswa kuwa na mashabiki wa aina gani. Kuanzia sasa kupitia tawi la Fountain Gate Royal Fans tunaitangaza sasa sisi kwamba hii ndio timu yenye mashabiki wakubwa na wenye uweledi na mashabiki wa tofauti zaidi hapa nchini Tanzania. Sasa kwa kuzingatia hilo, tumeanza kidogo na baadhi ya vitu. Kuna wadau wetu ambao wanatupa support. Kwanza sisi kama tawi tunapofika uwanjani kuna namna ambavyo tunapaswa kutambulika. Kwa hiyo kama tawi tumejigusa hapa na pale kuandaa baadhi ya vifaa.
Kunjua.
Tunalikunjua hili hapa ni bango ambalo litatambulisha tawi letu la Fountain Gate Royal Fans Babati mjini.
Ageuza chini. Geuza.
Ili bango popote pale litakaposomeka basi wataelewa kwamba kikosi kazi, watu wa maana kabisa, watu wa maana kabisa. Na bango, ndugu waandishi, nadhani bango linasomeka vizuri. Yake tulinyooshe mpaka mwisho. Tulinyooshe mpaka mwisho. Tulinyooshe mpaka mwisho. Basi uwanja wa Ali Hassan Mwinyi utakuwa ni mkubwa, lakini kwa bango hili tutaelewa upande ambao wamo mashabiki wa Fountain Gate. Na leo tumeizindua rasmi kauli mbiu ya tawi. Tunaelewa kuna kauli mbiu ya nini? Ya timu. Kuna kauli mbiu ya timu ambayo ni timu moja timu pamoja. Leo tumeizindua kauli mbiu ya tawi letu. Tunakwambia kwamba ni chai ya moto kikombe cha bati. Chai ya moto kikombe cha bati. Chai ya moto kikombe cha bati. Sasa hii chai ya moto kwenye kikombe cha bati wanaenda kuanza kuionja wale kule warina asali wa kule Tabora, wanaanza kuionja chai ya moto kwenye kikombe cha bati, na tutawekea sukari, tutaweka asali yao mule mule ili waungue vizuri. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Okay, tu picha za dharura kidogo. Tupiche dharura kidogo, lakini na kauli mbiu kwa kauli mbiu hii, kwa kauli mbiu hii ya chai ya moto kikombe cha bati, tunajua kwenye mashabiki wetu kuna watu ambao wana vipaji mbalimbali. Tunazijua nyimbo zile za kushangilia uwanjani. Si tunazijua zile? Tunatakiwa tupate nyimbo yetu ambayo tukianzisha kuimba pale tunaimba mashabiki wote zaidi ya 150 tuliosafiri na timu. Ile nyimbo tutakayoimba sisi kama mashabiki wa tawi hili, tuende na kauli mbiu yetu ya chai ya moto kikombe cha bati. Kwa hiyo kama wale wenye kipaji ambao tunasafiri pamoja tutautumia usiku kwenye costa, maana unajua safari ya starehe, tawi la matajiri, ili hatuwezi tukasafiri tukiwa tumepoa poa kule kwenye costa zile. Kwenye costa zile lazima kuwe na uchangamfu wa ziada mule. Tawi tumejipanga. Kwa hiyo wakati tunajichangamsha kule tunahusisha chai ya moto, chai ya moto, timu moja, chai ya moto. Tutakwenda na hizi kauli mbiu kwenye namna ya kushangilia kule uwanjani. Kwa hiyo tujipange, safari yetu tutaianza hapa kwenye tawi saa 3 kamili ya usiku, safari rasmi ya kwenda kuitafuta Tabora, ambapo tunakwenda kumfanya vibaya Tabora United kwenye uwanja wake wa nyumbani. Sisi kama mashabiki tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakwenda kukifanya kule kinakuwa ni kitu kikubwa, na tunaonyesha utofauti wetu sisi na wao ambao wanafikiri wanalingana na sisi. Kitu kingine, tuna picha zetu hapa. Hizi picha ni za watu muhimu sana kwenye taifa hili, lakini pia kwenye mkoa wetu na kwenye timu yetu ya Fountain Gate. Wapo ambao wametuwezesha, kuweza kuhakikisha kwamba timu yetu, mkoa wetu unapata timu, lakini pia wako ambao wametuwezesha kupata amani na utulivu kwenye taifa letu, tukaweza kushangilia mpira tukiwa na amani na upendo. Sasa mtu wa kwanza kabisa ambaye tutambeba na kumuonyesha uwanjani ni Mheshimiwa Rais wetu. Makofi mengi sana kwake. Mheshimiwa sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kesho kupitia tawi la mashabiki la Fountain Gate Royal Fans tutanyanyua picha hii, itakuwa pia ni utambulisho wetu pale mbele kuhakikisha kwamba mama shughuli yake anayoifanya kwenye michezo, lakini pia shughuli yake anayoifanya katika taifa letu inaonekana wazi, na sisi kama mashabiki tunamuunga mkono.
Na kwa namna nyingine ya kipekee tunaye kamanda wetu kabisa hapa. Huyu ni mwanamama mpambanaji sana ambaye amefanya kazi kubwa kuhakikisha pia timu yetu inakuwa hapa na ameisupport kwa hali na mali kuhakikisha tunapata mashabiki. Huyu ni mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Manyara, Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, na kauli mbiu juu yake inasomekaje? Manyara kuna waka. Ameuchangamsha sana mkoa wetu, na kwa heshima yake picha hii kesho itanyanyuka pale kwenye majukwaa yote ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wakati Tabora United anapelekewa moto, watakuwa wakiiona pia sura ya mama yetu Queen Cuthbert Sendiga ikiwa inaonyesha kwamba tunaheshimu kile ambacho anakifanya. Na kwa namna ya kipekee sana tuna mwekezaji wetu huyu hapa. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulijua, ametuahidi TV screen ya inchi 75 pamoja na kingamuzi chake ambayo tutaifunga hapa. Mtu yote atakayetaka kutazama mchezo ambaye hakufanikiwa kusafiri na timu atatazama kutokea hapa, na hivi karibuni tutaifuata kule. Huyu hapa ni Mheshimiwa David Damian Mulokozi. Kwanza mbali na kutudhamini kama tawi, huyu amewekeza kwenye timu yetu ya Fountain Gate, na yeye amekuwa sababu kubwa sana ya kuifanya hii timu yetu kubakia hapa Manyara kupitia kinywaji chake cha Tanzanite Royal Gin. Tunajua timu yetu ilikuwa ikitafuta makazi, lakini ilipofika hapa nguvu yake imechagiza kwa kiasi kikubwa timu hii kuwa timu ya wanamanyara na kuendelea kutupa burudani na fursa kama hizi ambazo tunazipata sasa hivi kusafiri. Mimi mwenyewe ningetoa wapi cheo cha usemaji kama timu isingekuwa hapa, au sio bwana? Kwa hiyo kazi yake kubwa tunaiheshimu na tunaitambua, na picha ya mheshimiwa ya bwana David Damian Mulokozi kesho itaonekana pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, wakati tukimpelekea moto, wakati tukimnyanyasa, wakati tukimminyaminya wale warina asali Tabora United. Hakika kwamba hii inaonyesha ni kiasi gani tuna nguvu na tuna energy ya kutosha. Kwa hiyo tunakwambia kauli mbiu yetu ni kama mbwai, chai ya moto, chai ya moto, kikombe cha bati, au sio?